Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Naam, karibu hapa Swahili News, na ishu ambayo nakuletea siku ya leo ni maneno ambayo aliyazungumza marehemu Steven Charles Kanumba kabla hajafa, na alisema kwamba kwenye kila mafanikio lazima kunakuwa kuna siri kubwa ambayo imejificha nyuma ya pazia. Je, ni siri gani ambayo marehemu Steven Charles Kanumba alizungumza juu ya Monalisa na JB? Fuatilia interview hii utajua ukweli.
Mengi sana ambayo tunataka kujua kutoka kwake siku hii ya leo ambayo yanamhusu yeye kama yeye, lakini zaidi mafanikio yake. Kwa sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye naweza nikasema kama mfano wa kuigwa, sitaki kurudia hilo, nafikiri linajulikana. Lakini Kanumba kama Kanumba, yeye kama yeye ametokea wapi? Aliwahi kuota kuwa hapa alipo sasa hivi? Mimi nataka kujua hilo kutoka kwako.
Mimi ni mzaliwa wa Shinyanga. Kwetu ni Shinyanga, ndiko nilizaliwa na hata elimu yangu nilianzia huko. Nafikiri nimemaliza shule ya msingi kule. Hata mwanzoni wakati naanza sekondari nilianzia kule kabla ya kuhamia kumalizia elimu yangu ya form 4 Dar es Salaam Christian Seminary, zamani kunaitwa Vosa. Alafu nikamaliza elimu yangu ya form 6 Jitegemea High School. Baada ya hapo ndo nikaanza kuungaunga sehemu tofauti tofauti. Kwa background yangu mimi kule ndikotoka kielimu, unaona? Na wazazi wangu wako walishaachana kitambo. Kwa babangu yuko Shinyanga, mamangu yuko hapa Dar es Salaam kitambo, na anakaa hapa kitambo. Kwa kifupi mimi ndiko nikotokea huko. Siku niliwish kuwa hivi na zaidi ya hapa kwa sababu sijaridhika hapa nilipo. Kwa hiyo niliwish kwamba siku moja na mimi niwe kama akina fulani, kwa sababu wakati niko mdogo kuna watu kwa nawaona, unaona. Kwa hiyo nilikuwa namsumbua mamangu, nikikamata hata zile cover za movie naambia mama, ipo siku na mimi nitakuwa hivi. Kwa hiyo mamangu alikuwa anacheka afu anasema uanze tu, yani kwa kama ni kama kitu ambacho anaamini kwamba hakitokuja kutokea. Kwa hiyo ni kama yani acha kuota hizo ndoto hizo kwa sababu haitowezekana.
Hakiwezekani.
Jambo ambalo mpaka leo huwa analifanyia kama ushuhuda kwa watu. Kwa hiyo nimekuwa vile, nikaanza nikaingia Kaole Sanaa Group nikajiunga, japo sikuanzia pale, nianza vikundi kama viwili vitatu, nikaomba kuingia, lakini ilikuwa ni vigumu kidogo kuingia. Nianzia Kidedea, nilikuwa naomba nikaambiwa kumejaa, nikaja Mambo hayo nikaambiwa pia yani nafasi kama vile hazipo, kwa ila wakaniambia tutawatangazieni tukiwahitaji.
Basi
Kwa hiyo nikaenda pia Kaole, nilipoenda Kaole nikaambiwa kumejaa. Sasa nikaona kote nimefail, ndio nikawa naongea na mzee wangu marehemu Mzee Kipara na marehemu Mzee Pwagu, nikamwambia tafadhali naomba mnisaidie ndoto zangu zitimie. Kwa hiyo nikawaganda sana wale wazee, ndio wakasema basi tutakusaidia, utakuwa unakuja tunafanya mazoezi mpaka ile asubuhi saa 8 unaondoka, wanaingia wale wenyewe sasa wenyewe ndio wanafanya mazoezi, afu mpaka hapo atakapofanyiwa interview, kimalizika interview basi tutaangalia namna gani tutakuwa tunakujulisha kadri siku zinavyozidi kwenda.
wenyewe sasa
Kwa hiyo nikaanza hivyo hivyo, ndo hatimaye nikafanya mazoezi, nikafanywa interview, kitu ambacho nashukuru Mungu nilikuwa kila interview nafaulu. Na ukumbuka kipindi kile vikundi vya sanaa vilikuwa ndio vyenye ushindani.
kabisa.
Na unajua, na kulikuwa kuna mastaa wengi wanaigiza. Kupata nafasi ilikuwa ni vigumu. Kupata nafasi ilikuwa ni vigumu. Kwa hiyo ni Mungu tu. Kwa hiyo kila interview nilikuwa napita, hatimaye basi ndo akaanza kusikika Kanumba.
Kipindi hicho ulikuwa unamwangalia nani hasa kama role model wako kwa hapa Tanzania? Kwa sababu kipindi hicho bado ulikuwa kama uko chini na kuna watu wengi ambao walikuwa kama wanafanya fanya vizuri.
JB na Monalisa wamekuwa ni role model wangu wa muda mrefu sana. Ni kila wakati nikikutana nao wanawaambia kama Monalisa ndo nafikiri namkela zaidi kwa sababu kila wakati wanamwambia hivyo. Kwa hiyo JB na Monalisa ndio watu ambao nilikuwa nawaangalia na nawapenda. Kwa hiyo hawakuwepo Kaole pale. Japo JB alikuja kujoin baadaye sana, lakini niko natamani na pia nilikuwa napenda acting yao. Kwa hiyo nilikuwa na mimi wish kuwa kama wao.
Take one and action.
Labda kikubwa kabisa kabla ya yote, mimi nataka kujua siri ya mafanikio yako, kwa sababu Kanumba kama Kanumba tumemuona kupitia vitu vingi sana, ukiacha tu na filamu ambazo unafanya. Kwa sasa hivi ni mtu ambaye ni balozi wa vitu tofauti tofauti, Star Times, Oxfam na vitu vingine.
Okay.
Kabla